Miongoni mwa marappers ambao wamefanikiwa kupata watoto wengi kwenye historia. By the way, RIP to DMX. Rest, rest easy bro. Yes, DMX pia alikuwa ni miongoni mwa marappers ambao wamefanikiwa kupata watoto wengi na watoto 15 mshikaji, 15 kids. OMG. It's crazy. You know how much is crazy, guys? Isa, can we have this, you know? Yes, so narudia tena, hawa ni marappers ambao Marekani wamefanikiwa kupata watoto wengi sana, wamevunja hadi rekodi. I hope Nick Cannon you're there, man. Lakini Nick Cannon ni rapper kweli jamani, mbona kama tumuelewi Nick Cannon anakaa upande gani? Is Nick Cannon a rapper? I know Nick Cannon is nah. Ana vitu vingi by the way. Hatuelewi hata anakaa wapi, anakaa upande wa marapa, anakaa upande wa naniliu. I don't know. I don't know though, you know? Yeah, so ukiachana na rapper DMX ambaye hatupo naye tena duniani, DMX pia ana watoto wake 15, you know? Ehe, watoto 15 kids. It's not, lakini kwa mwanaume it's okay, you know? Kwa mwanaume it's okay, it's okay, it's okay, okay, it's okay. Yeah, so ukiachana DMX, what is this happening to me right now? Ukiachana DMX, kuna msanii anaitwa Shawty Lo, ana watoto 11. 11, 11 kids, 11 kids Shawty Lo. Aha. Ambapo ni msanii ambaye pia alishahit sana na ngoma yake ya Into Down You, yeah, Into Down on You, lakini pia uzuri ni kwamba ana watoto 11 na baby mama 10 tofauti. Yaani umeelewa? Yaani wanawake 10 tofauti. Kwa hiyo it means kwamba mwanamke mmoja amezaa naye watoto wawili, lakini apart from that ana baby mama 10. Yo, Shawty Lo, you're crazy my brother, you're crazy. Ah! Is this even real? It's not, it's not, it's not. Okay, so rapper mwingine ambaye ana watoto wengi, kuna mshikaji, actually he was one of my favorite rappers. Yes, anaitwa Peter Gunz. Ana watoto 10. Hawa watoto 10, baby mama ni tofauti, yani wote kila mtoto na baby mama wake. Every kid has her mommy, you know? Yes, let's make it that way, you know? Every kid has a mommy, you know? Yeah. So, now Peter Gunz pia ni miongoni mwa wasanii ambao walifanya vizuri pia and kipindi hiyo marappers ambao walifanya vizuri. Actually mwaka 2016 alideclare kwamba atapumzika kama designer, but to make the story short, mwaka 2017 akarudi kwenye game, akatoa ngoma. Sasa hivi I don't know where is Peter Gunz, but the guy was real, you know? Yes. Okay. Huyu hapa sasa. Chief Keef. Chief Keef bana ni miongoni pia mwa rappers ambao amefanikiwa wana watoto wengi sana. Yaani ana watoto 9 na wanawake tofauti. Yaani watoto 9, kila mtoto na mama yake hapo. Yes, na mtoto wake wa kwanza amezaa wakati na miaka 16, you know? Yeah, so big shout out to Chief Keef actually, you know, representing all the guys. Representing all the guys, you know? You have to get kids. You have to have kids, you know? Yes. Uh-huh. So, tukiendelea kuna Master P. Big shout out to Master P, by the way, ana watoto 9. Alafu pia kuna The Dream ana watoto 8. Yo, it's crazy. Fetty Wap, my brother. I was waiting for you, you know? Yes, actually I was waiting for Fetty Wap, you know? Been at the pillow and the kid is and never in the dinner. I'm going hard from my baby. Trying to break it up and up and up for my baby. Yeah, so Fetty Wap ana watoto 7. Fetty Wap jamani ana watoto 7. Hivi hii list kwa nini walimwacha Future? Au Future anaendelea huku chini? I don't understand, you know, because I know Future ana watoto nao wengi. Ehe, yo, wewe umemwacha Future, I say. Yeah, so mtoto wake wa kwanza Fetty Wap amezaliwa mwaka 2011 na ex-girlfriend wake, you know. Baadaye akaja kurudiana na ex-girlfriend wake anaitwa Ariel Risa. So story ikawa nyingi sana, lakini pia mtoto wake mwingine pia amezaliwa mwaka 2015, you know. Fetty Wap ana series ya mababy mama. Yaani Fetty Wap anakuambia kabisa kwamba hawezi kukaa na mwanamke. Fetty, my brother, can't stay with a woman.
My brother, you're brothering right now, representing brotherhood. Anasema kabisa hawezi kukaa na wanawake kwa sababu yeye hawezi kupata the same tests every time. Is it even fair? But the guy is handsome though. Mm-mm. Mm-mm. Yes. So hao ndo marappers ambao nimekutajia hapo wana watoto wa kutosha, you know? Yes. Wewe niambie rapper wako ambao unamjua ana watoto wengi. Nick Cannon pia ana watoto wake 11 jamani. Nick Cannon tusimsahau, 12 sasa hivi. So 12 kids. Actually it's a blessing to have watoto. It's really a big blessing. Yeah, mtu kama Angelina Jolie pia amekuwa akiwaadopt watoto and all that. So it's really a good blessing having a lot of kids. Really good blessing. Yeah. Hapa Tanzania pia I can refer ni nani ambaye ana watoto wengi, though I didn't do much of the research on it, but I can just like think it over like eh. Nani ambaye ana watoto wengi TZ? Ah. Sitaki bwana. Unajua unaweza kuwa na watoto wengi lakini mama mmoja wawili. It's like I don't know even what I'm saying right now.